Nilipata through NGAAF Fund. Waliona nikiteseka, wakaniambia tuletee invoice tukununulie pikipiki kwa sababu tumeona ile kazi umefanyia walemavu wenzako. Kwa hivyo hiyo NGAAF Fund vile huyu mwana youth amesema, hata naomba iongezewe angalau tuweze kama ni walemavu waweze kupata assistive devices. Kwa hivyo mimi na support hiyo amendment, angalau NGAAF Fund iongezewe. Asante.
In fact ile pesa inapeanwa kwengine kama county, sijui kama inafanya 100 kwa 100 kama NGAAF. NGAAF na kuhakikishia kwamba inafanya 100 kwa 100, kwa sababu inaenda kutafuta ule mtu ajui aende wapi, atembelee wapi, aanzie wapi, aongee na nani, atafute nani. Kama ule jamaa alikaa nyumbani ajui atembelee wapi, aongee na nani, akatolewa tu akaambiwa kuna mama mahali ambaye ana huruma. Akatokezea siku moja kwa mkutano, akaonekana, jamani, mzee wa wenyewe ajui kutokezea na anafanya kazi nzuri, akanunua baiskeli. Tuangalie sisi ambao tunasema watoto wetu na familia zetu, enough is enough. Hatutaki watoto wakinguzwa. Wazee walioangamizwa kupitia GBV wametetewa. Sasa tufanye nini ingine isipokuwa tuseme iongezewe, idumu na ikae milele na milele. Kwa hivyo mrudishe hiyo ripoti kwa haraka. Mseme sisi Makueni County tumesema kitu moja, NGAAF iongezewe mara tatu. Mama apewe uwezo wa kutufikia vizuri, na tutafurahi, tutaheshimu na tutapeana vitu zote ziheshimike. Asanteni sana wabunge kwa kuhudhuria, mpeane maoni yetu na tusikize tunasema nini.
Chama cha kutetea maslahi ya walimu na walimu wote. We firmly stand and support the amendment bill kuwa hiyo pesa iwe retained na isijaribu kuguza, na ikiwezekana ifanye nini? Iongezewe, kwa sababu pia tumeona watoto wako sponsored kwenda shule through hiyo pesa. Kwa hivyo Mungu akubariki Madam Rose na uongezewe pesa. Asante.
Nimalizie kwa kusema hivi. Wache nimalizie kwa kusema hivi. Na napeana hivi kwa sababu mama yule wakati mimi nilitoka na nilimaliza shule alinisaidia kuanzisha zile biashara zangu kidogo zinaitwa Unduti Umwe. Na mama, nataka nikwambie kwamba ndio nimalizie, wewe tuko na furaha na wewe, na nataka niseme, niambie Parliamentary Service Commission, wale viongozi wengine wawache kuongoza hii uongozi ya NGAAF wa mama kaunti na wale wengine. Wakubali ya kwamba hii pesa ya NGAAF imetusaidia sana, kwa sababu ukienda pande zingine unakuta ile pesa inakuja ikilipa wafanyikazi, hakuna development nyingine inaweza onekana. Kwa hiyo mimi sitaki kuongea sana. Mungu awabariki, Mungu awabariki hiyo nini ya NGAAF na maneno yaendelea mzuri. Asanteni sana na mama Madam Clerk, Madam Speaker, na ile ingine tutakupatia promotion kubwa sana. Tukupeleke kwa nyumba ingine.